Kazi iendelee mbele, chapa kazi na bidii, ungana nasi tusonge mbele, tunamrudisha Lee, wacha kazi iendelee mbele.
Jana kulikuwa na wageni hapa, mliwaona? Wanatoa watu kutoka kaunti jirani wanakuja kuwaleta hapa. Kura ya Nakuru itaamuliwa na watu wa hapa Nakuru, na mtu wa Nakuru ni wa Kivumbini, Bondeni, Ronda, Lala, kila mahali, si ndio? Kwa hivyo tuseme si Nakuru na wenyewe, na wangoja tarehe 9 watajua wenye Nakuru ni nani, si ndio? Ya pili pia ningetaka kusema kwa sababu Nakuru najua tuko na makabila yote, na tumesema hii mwaka tunataka kudumisha amani, si ni kweli? Hakuna yule hata mmoja atabaki nyuma. Na mimi nataka kuwaomba, ingawa hatukubaliani na wengine, wakikuja kuomba kura tuwasikize, lakini ukweli ni kwamba kura ni by secret ballot, si ndio? Unaenda pale unaangalia baba, unaweka tick. Jibu nini? Weka tick, si ndio? Baba huko East nakutana na Cairo, si ndio? Na Lawrence and Agnes, sio? Sasa na Kanduta. Haya, sawa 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 sawa. So ningetaka sana sana kuhimiza mambo ya amani na tuseme kila mtu hapa Nakuru amekaribishwa, na katika maeneo yetu yote Kaptembwa, hata Kuresoi na kwingine, tumedumisha amani. Hakuna sababu hata moja ya kutoka kwako kwa sababu ya kupiga kura. Ndugu zetu ambao walikuwa hapa jana walizungumza mambo mengi, wakaanza kupiga sijui regional commissioner, county commissioner, sijui nani mpaka OCPD, OCS. Tunawaambia wachana na hao civil servants. Hao ni wafanyikazi wa serikali na wanafanya kazi yao. Wewe kumbana na wale ambao mnashindana nao, wacha kusumbua watu wadogo wa serikali. Correct? Manake ni makosa sana to identify and profile civil servants. Hadi mtu fulani, mtu fulani wafanye kazi bila intimidation ama any kusumbuliwa na wale ambao ni wakubwa, na vile wanapiga kelele ati administration inatusaidia. Hata leo wakati tulikuwa naye 2017, vile machifu wanafanya ndio tulifanya, vile DO anafanya ndio tulifanya, vile RC anafanya ndio tulifanya. Sasa ile kiatu kama ikiwa mkono wako mguu yako haiumi, hata mwingine akivaa usiulize. Kwa hivyo tunasema wafanyikazi wa serikali wapatie nafasi yao wafanye kazi. Pia nimeambiwa nitaje katika estate zetu hapa chini Kivumbini na kule kwingine, kuna wale wamekuwa wakipeleka uvumi kwamba ati tukipata nafasi ya uongozi tutabomoa huko Kivumbini na kwingine. Sasa mimi nimekuwa mjumbe hapa tangu 2007. Sijagundua Kivumbini jana, sijagundua Kimathi jana ama Bondeni jana. Nimekuwa huku ndio Nakuru iwe city. Kuna wale walikuwa wakibishana wanasema hawataki city. Sasa vile imekuwa city ndio wanataka kudandia, si ndio? Walikuwa wakipinga kwa sababu hawakujua maana yake. Mimi nilijua maana ya city. Nilijua itapanua nafasi za kazi, nafasi za ajira kwa vijana wetu, ilete usalama. Kwa hivyo nawaomba kwa njia ya unyenyekevu, tarehe 9 turudishe Nakuru mahali inapatikana. Tuhakikishe tumepatia Azimio viti zote, na pia muhakikishe tumepata kiti cha gavana, kwa sababu hapa ndio Azimio tulianzia, sio? Na ya mwisho pia ningetaka kuomba viongozi wale wote wanaomba nafasi za uongozi, tujue uongozi si matusi. Kuna wengine leo anaamuka anatukana rais, kesho anaamuka anatukana Matiang'i, kesho anatukana mwingine. Sisi kama wakaaji wa Nakuru tunaaibika kwa niaba yao, manake tulikutuma ukalete sheria, ukalete maendeleo, si ndio?